Mume wangu, kwa ina maana leo hatuli kweli? Umeshindwa hata kutafuta tafuta huko riziki, ukashindwa kuniletea hata vimiogo tangu asubuhi. Mimi hapa nilipo njaa inaniuma, yaani najisikia ni kizunguzungu kweli. Mume wangu, hata mtu akukukopa ukampata mtu akakukopesha hela labda umeshindwa, marafiki zako wale ukawaombaomba kweli. Mume wangu, yaani mimi hapa nilipo njaa inaniuma, kusema leo nivumilie kulala siwezi.
Kwa usiniambie hivyo. Ndio mimi nimepigana vya kupigana vya kutosha kabisa. Nimehangaika mno. Nimefuata marafiki zangu wanne wakopaga, lakini bado wameniambia hawana kitu. Lakini kuna mmoja ameniambia atanitumia. Mimi si kwamba sikuonea huruma, na kuonea huruma sana mke wangu. Lakini sasa
Ui.
karibu.
Asante.
Mima. Japokuwa umepazoea hapa nyumbani, lakini utakiwa unapoingia nyumbani kwa watu upige hodi. Sasa unaingia tu kama mwizi una
Hiyo hela ni
Nasema
nataka kujua.
ina maana leo haujui hela ya nini?
Leo sichukui hela na wala hatoki mtu ndani huko.
Good. Unataka kuniambia hicho kitu chokalia au ile TV ndio inakutia jeuri, si ndio? Na kuuliza wewe, unajua thamani ya hizi fenicha zilizokuwa humu ndani? Panganya kila kilichokuwa chako wewe na huyo mwanaume wako suruali nje. Nje.
Ilete hiyo hela. Ndio 20,000 tu. Hivi we Mima ni mwanamke wa aina gani usiyekuwa na utu? Hivi unajua machungu ninayoyapitia mimi? Maumivu ninayoyapitia mimi unayajua? Hii hali niliyokuwa nayo kwa unaonifanyia kweli? Kama ingekuwa hela hii unaona ina thamani, kwa nini usingekuwa na mume wako ukabeba mume wa mtu? Kwa nini usingekuwa na wakwako? Hizi ni dharau za aina gani unaniletea? Wanawake hawa makahaba wa mjini, mume wangu kweli.
Usiniletee ngonjera.
Unarudi saa ngapi?
Muda ninaotaka mimi.
Babe.
Yote haya malipo ya kutokujishughulisha mume wangu. Mimi nanunuliwa kwa 20,000 mimi kweli? Kwa ninunue mimi, amnunue mtoto, amnunue na mume wangu kweli? Mimi leo sikubali.